Njoo, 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 njoo. Njoo. Vipi bwana?
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naona unarudi.
Nitoka mara moja, si unajua.
Hiyo toka jana au ndo mida hii?
Jana nilikuwepo, sema nilichelewa kurudi. Nikatoka alfajiri, sasa hivi ndo nageuka.
Sawa sawa, manake usione nauliza vitu vingi vingi hivi, lazima tuelewe, manake bwana sisi mi ndo mwenye nyumba, si ndio?
Ndio.
Kwa lazima nijue usalama wa wapangaji wangu wanapoingia na wanapotoka. Hivi we baba, kama nitakuwa sikosei, we baba unafanya kazi gani?
Mimi mfanya biashara.
Fanya biashara ipi?
Anajishughulisha faza na mambo mengi. Si unajua?
Kila mtu ajishughulisha, kila mtu ajishughulisha. Mimi mwenyewe najishughulisha. Si unaelewa, kuna muda nakata mbilimbi pale, kuna muda unaona kabisa niko gengeni pale, kuna muda unaona kabisa na kwa dobi. Mimi mwenyewe najishughulisha, ndio biashara zangu. Wewe unafanya biashara ipi?
Asa mimi biashara zangu za msimu. Yaani inategemea.
Wewe mkulima.
Yaani za msimu.
Msimu unauza CD, msimu unauza nguo, msimu we mkulima, msimu wewe unafanya biashara gani wewe ya msimu?
Sasa si kama kipindi cha nyanya naweza kanikuta gengeni. Sio unanielewa, kipindi cha mitumba mitumba hivi wanawake waga kuna nguo fulani hivi wanapenda, unanikuta nauza mitumba. Sio unanielewa vizuri? Ehe.
We hapa toka uhamie una muda gani?
Hii miezi mitatu hii imeendea.
Mitatu. Kwa hiyo miezi mitatu yote wewe una msimu.
Ipo.
Mbona sioni najishughulisha na chochote wewe kama hivi, ukiingia hivyo na kipenzi, ukitoka na kipenzi, ukirudi hivi na kipenzi, ukitoka na kipenzi.
Si unajua kawaida ya msimu kidogo inakuwaga tight na mingine inaachia. Kwa sasa inategemea.
Kwa hiyo sasa hivi kwa kipindi cha tight au kimeachia? Sasa hivi kwa kipindi gani? Iko tight. Uko kipindi cha tight. Na hapa kodi umelipa miezi mitatu, si ndio? Kwa ina maana ikiisha hii tunaenda kuombana. Haya tunazungumza, ikiisha tunaenda kuombana sasa hapa. Mzee nivumilie, mzee hivi. Wewe unakulaga wapi? Maanake unajua hata ulivyohamia hapa sijaliona godoro mie. Sijaona jiko, sijaona sufuria, sijaona bakuli. Wewe tu nimekuona wewe tu na mpaka leo uko wewe tu.
Sasa lakini faza mimi kuhusu kula na kula.
Yaani unakula wapi na unalalaga wapi?
Mimi kula na kula, yani na kuhusu kulala mimi nalala sehemu yoyote.
Hapana, hiyo sehemu yoyote sio kweli. Sisi, yani ukiachana mimi kwa baba mwenye nyumba, sisi ni Watanzania. Na sheria ya mwananchi ni kuilinda nchi yake mwenyewe kabla ya vyombo vyote kuhusika. Ndio maana kuna polisi jamii. Polisi jamii ni wale wanajitolea, yani jamii yenyewe inajitolea kulinda eneo lao. Na mashaka na wewe. Nina mashaka na wewe. Wewe haiwezekani wewe baba wewe uli. Wewe baba sijakuona na godoro. Wewe baba sijakuona na sufuria. Wewe baba sijakuona na kijiko wala bakuli. Basi hayo yote 9 10 nenda hata chooni. Wewe uje baba hata kuoga uogi wewe.
Hadi hilo unalijua.
Uendi chooni. Yaani kuna muda unakaa unasema huyu atatoka sasa hivi, atatoka sasa hivi, atatoka sasa hivi, atatoka. Uendi chooni.
Sasa mimi na allergy na maji ya baridi. Yaani na msimu wa upepo upepo na nini ndio maana umeniona.
Nawa miguu, nawa uso. We baba una hata ndoo ya maji, una kopo. We nielekeze, wewe unaishije? Unaishije?
Sasa baba mwenye nyumba, mimi hapa mbona sioni tatizo kutoka na
Tatizo lipo. Tatizo lipo. Kwani nyumba yako yangu?
yako, ila mimi sijamlilia mtu yote chakula.
Hapana, swala sio kumlilia mtu chakula. Wewe ndio utakuja kuambiwa hapa tulikuwa tunakaa na Osama bin Laden hataki bwana wewe. Sisi tunajifunza. Wewe hujaona ya kibiti bwana. Wewe ya kibiti hatujaona. We mtu unakaa mtu ueleweki. Ueleweki wa usalama, ueleweki we jambazi, ueleweki we tapeli, ueleweki we nani, we upo upo tu. Mambo ya kishenzi. Wewe unaingia kama hivyo, umeingia na kipenzi, ukitoka na kipenzi. Umeingia na kipenzi, ukitoka na kipenzi. Au una mfuko wewe, au una tunda wewe, au una chochote. Basi haya, kaa basi hata na kitu tu, hata wewe unamenya menya embe siku moja tukuone bwana baba anakula. Wewe unakulaga wapi bwana wewe? Wewe unakulaga wapi? Na nguo zako hizo hizo. Hizo hizo nguo zako hizo hizo.
Hii mikato.
Mikato wapi wewe bwana?
Yaani ndo mikato yangu kwanza, vipensi tu.
Hapana. Wewe kama umetumwa lada kuja kuchora mchoro hapa, hapa umenoa. Hapa umenoa.
Nakwambia kweli bwana mdogo, umenoa. Uwezo ukaleta mambo ya kishenzi bwana.
Sasa hapo wewe umefikiria mbali pale.
Hapana, sio kufikiria mbali. Na labda nikwambie tu hapa, alabi yako nayo. Alabi yako nayo, na ili tuelewane vizuri. Uende kituo cha polisi mwenyewe ama utoke nifunge chumba changu.
Sasa mimi kwa kosa gani nililofanya?
Kosa ndo hilo, unakula wapi?
Mimi kula nakula.
Wapi?
Sehemu yote mimi nakula.
Hiyo sehemu yote kwa nini wakati una kwako? Kwa nini sehemu yote? Basi haya sawa.
Hapa kwenyewe nakulaga mwa.
Uongo, uongo lini? Sijai kusikia harufu hata ya pipi. Harufu hata ya pipi sijai kusikia. Unakulaga wapi? Unakulaga muda gani? Wewe bwana unahama.
Sasa wewe bana.
Nasemaje? Unahama. Eiza uende mwenyewe kituo cha polisi ukajiripoti. Mimi mzurulaji nipo tu hapa nazurura zurura na kila watu nafanya hivi. Wewe mwenyewe kajiripoti. Wewe mwenyewe kajiripoti. Mimi nipate uthibitisho wa polisi huyu mtu unaokaa naye.
Sasa hivyo unakuwa unakosea. Mimi nijiripoti wakati mimi nakaa tu kwa amani, sijawahi kumkwaza mtu. Kula na kula napopajua mimi na ninalala vizuri tu.
Basi baba tuelewane. Ili nisikukosee wewe na wewe usinikosee mimi. Kodi yako si ndio mwisho wa mwezi huu?
Naongeza.
Kodi yako si mwisho wa mwezi huu?
Ndio.
Ama. Ama. Si bado siku 4? Ama tafuta chumba ama.
Mimi naongeza, sio kama
Ama.
yaani sio kama nilikuwa nakaa.
Nimekwambiaje? Ama. Na hapa ninapokuambia alabi yako si ninayo ndani. Hapa naenda kwa afisa mtendaji, naenda kuchukua wagambo, wewe unaondoka. Kwa sababu huna chochote cha kutoa humu ndani. Hauna mkeka wewe, hauna hata picha umebandika ukutani. Unahama.
Ila kikubwa mimi sinalipa kodi fazangu.
Unahama. Jesus is Lord.
Faza.
Unahama.
Faza.